Hello.
Hello.
Mr.
Mr.
Right.
Right.
Unajua audience yetu ina vibe ya kutosha. Sisi vibe tunayo.
Kabisa.
Kabisa.
Wanao disappoint ni watu wawili tu.
Kabisa. Kabisa.
Mr. Right na warembo.
Na warembo
Yes.
Hey.
hawaelewani.
Hawaeleweki.
Ila Mungu atawafanyia wepesi, naamini time hii wataeleweka.
Kumbuka msimu ndio unaelekea ukingoni mtazamaji, na warembo kama walikuwa nayo taarifa naomba waifahamu.
Yes.
Lakini ujumbe ukufikie wewe ambaye ulipita kwenye stage ya Mr. Right. Bado upo kwenye mahusiano na mwenza wako, leta taarifa, tuna jambo na wewe, na kama kweli mnaona mna hatua nyingine mnaipiga kwenye mahusiano.
Basi kama ulikuwa unaisikia engagement kwetu sisi utaipata.
Ndio.
Kama ulikuwa unaisikia kitchen party tutakufanyia.
Naam.
Send off tutakufanyia, na harusi pia tutakufanyia. Lakini kama wewe ni
MC wa harusi nipo. MC wa harusi nipo.
MC harusi upo hapo.
MC wa
Yes.
Kitchen party, send off.
Yani mimi acha tu,
na DJ
DJ Buffy, Tajiri,
acha tu. Lakini tunakwambia kama wewe ni moja kati ya washiriki ambao ulipita hapa na umeingia kwenye mahusiano na moja kati ya washiriki wetu. Yes, niite Maimartha mtoto wa Mzee Jesse.
MC Kisoli.
Yes.
Naitwa Garabi na tuko tayari kwa ajili ya kumleta Mr. Right number 3. Au nyie hamtaki? Aje asije?
Tunataka mlete, mlete,
Sema mlete, mlete, mlete.
Mlete, mlete,
mlete, mlete,
Piga makofi kwa Mr.
mlete,
Right number
mlete,
mlete, mlete,
3.
mlete, mlete, mlete.
mlete, mlete, mlete.
Be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr.
Wewe.
Right. You'll be number one in my life.
Asante.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Kazi na utu, tunasonga mbele. Karibu, karibu Mr. Right, karibu. Mambo nayo yapenda mimi. Sasa mbona unakaa mbali? Njoo hapa kati. Wewe, jamani. Jamani. Njoo, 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 njoo nisalimie. Mr. Right huyo. Ama. Haya, nenda pale kati. Wewe. Jamani. Mambo.
Mambo vipi?
Shwari vipi?
Shwari.
Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Hilo pengo mwanya.
Mwanya.
Emu nione kwanza. Embu geuka huku. Mr. Right, geuka nione. Wewe, meno umeyapeleka wapi? Eti unaitwa nani?
Kaweje wa Pachani.
Na
Kaweje wa Pachani.
unaitwa nani?
Kaweje wa Pachani, mtoto wa Mama Samia.
Oya, sikia. I know this guy. Namfahamu, mimi namfahamu. Namfahamu kutoka kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa kweli.
Ni kijana kama sasa kijana wa Mama Samia, lakini anafanya huduma yake kupitia vichekesho, si ndio?
Ndio.
Jamani. We
Hongera sana kwa kazi nzuri. Mimi ni shabiki yako.
Sawa.
Hebu subiri. Unampenda sana Mama Samia eh?
Mitano tena.
Wewe.
Nampa kula yangu mitano tena.
Wewe.
Kwa. Mama hapa shapokea kula yangu tayari hapa.
Oh.
Na mama tayari ameshapokea kula, nampa tena mitano kwa. Mama mitano, naambia mama bi mkubwa kula hii hapa.
Ongelea kwenye maiki.
Sasa
Ehe. Usiniambie mambo nayoyapenda haya.
Sasa kwanza mjitambulishe vizuri. Ongea taratibu. Ambaye alikuwa akufahamu, hii ndio time ambayo anatakiwa akufahamu.
Kabisa.
Na actually my mother Kisoli,
Ndio.
naam, naam.
mimi nimeona leo angalau tumalizie na vibe. Sawa?
Na kweli
Kwa kweli.
Kwa sababu Mr. Right umesema hawaeleweki na hawaelewani.
na haelewani.
Kabisa.
Bora aje ndugu yetu hapa tupige naye story to have fun. Mimi nifurahi kwamba kuna stage ya Mr. Right bro. Hebu jitambulishe vizuri kwa yule ambaye ndo anakuona leo.
Eti.
Naitwa Kaweje wa Pachani, mtoto wa Mama Samia Suluhu Hassan.
Baba, ngoja, ngoja, ngoja.
Huyu.
Emu Hesabu, hebu tupumue mara tatu. Hapo unapuliza hupumui.
Huyu
Taratibu, taratibu. Jina lako unaitwa nani?
kidogo kidogo.
Taratibu. Haya, he. Jina lako? Jina lako unaitwa nani?
Kaweje wa Pachani, mtoto wa Mama Samia Suluhu Hassan.
Tabu iko pale pale. Kitaeleweka leo. Sawa. Bro, unajua huyu anamwanya, alafu anapopuliza
Tuendelee.
Kawechu.
atajaza mzigo kwenye mic.
Wewe. Kwa hiyo
Kaweje? Hivyo ni kabila gani?
Mimi Makua.
Wewe Makua.
Makua.
Makua original.
Sijui.
Haya,
Haujachanganya labda na kabila lingine.
Kawechu. Warembo umewaona?
Una umri wa miaka mingapi?
Msikilize, sikiliza.
Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 8.
Miaka 8 ya comedy ama miaka 8 ya kuzaliwa? Kwanza hayupo single.
Ngoja kwanza, usimbanie. Hebu geuka nyuma, umeona warembo? Kawechu. Na wale wa kule je?
We usiniangalie mimi hao.
Vipi wazuri eh? We, ukiambiwa uchague mmoja je? Unaweza?
Kamchague.
Kamchague mmoja.
Kamshike mkono.
Mama.
Piga makofi!
Wewe Kaweje mwache huyo.
Njoo naye hapa mbele, njoo naye.
Basi Kaweje.
We mtoto we utamuweza wewe, Mr.
Hello.
Right.
Kaweje wewe unaweza?
Wamependezana wenyewe.
Kaweje.
Sasa Kaweje, hebu muulize kwa nini amemchagua huyo?
Kwa nini umemchagua huyo na sio wengine?
Nampenda sana.
We.
Umependa nini kwake?
Nampenda sana tufunge harusi. Nampenda sana nifunge harusi na huyo dada. Nampenda sana. Lakini bulaza mnielewa, akinikataa leo nitapiga simu kwa mama leo leo. Naambia kuna mwali amenikataa mama Daktari Samia Suluhu Hassan.
We.
Kuna mwali amenikataa, nisaidie dada, wewe amenikataa. Mama unafanyaje?
We.
Kunikataa hawezi kunikataa. Sema huyu mtoto wa mama, hebu mimi nimkubali kijana huyu.
Sasa nakuuliza hivi, kwa nini huyo na si wengine wote?
Huyu ndo nzuri. Hapa wote nzuri huyu.
Huyo ndo nzuri huyo.
Huyu ndo nzuri kabisa. Hiki ndo chombo hiki. Hiki ndo chombo hiki. Hiki ndo chombo kabisa hiki.
Wewe umemuona sasa hivi.
Haya basi mwache arudi kule. Mwache arudi.
Kawechu.
Mishi una bahati.
Mwangalie basi, hata kuangalia.
Mishi una bahati sana.
Mwangalie.
Wanawake wenzio wote hao wamekutolea macho, wamekuonea wivu sana. Una bahati sana Mishi.
Ushindwe kisoli.
Mtoto wa mama, kazi na utu.
Mtoto wa mama.
Kaweje, nikisema kazi na utu.
Kazi na utu tunasonga mbele.
Kazi na utu maana yake nini?
Kazi na utu inasonga mbele.
Maana yake nini kazi na utu?
Na utu.
Kazi na utu maana yake nini?
Mama anaupiga mwingi. Ukisema na utu, mama anaupiga mwingi.
Okay. Na ukisema mama anaupiga mwingi?
Ukisema amuka na ukiamuka asubuhi na bwana wako sema mume wangu tuamuke na Samia Suluhu mitano tena. Ushaelewa brother? Ukiamuka nyumbani na mke wako asubuhi, mwambie mke wangu twende tuamuke na Samia mitano tena.
Okay. Sawa, sawa.
Wewe utapiga kura ukiwa wapi?
Mimi nitapiga kula nyumbani kwangu na nyumbu. Nitaenda kumchagua mama, naenda kumchagua mama, naenda kumpa kula tu kwa. Naambia chukua kula mama, una baya.
Huko kwenu diwani wako ni nani ambaye anagombania kupitia tiketi ya CCM?
We.
We kule na nyumbu. Yahaya Moata.
Yahya.
Aha.
Yahaya Moata.
Diwani.
Mbunge?
Huyo mbunge Yahaya Moata.
Diwani?
Diwani kule mimi simjui.
Sawa. Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Mama Samia?
Mama ameyafanya mambo mengi sana. Mambo ameyafanya mambo mengi kwa wananchi. Amemwaga miradi ya maji kila siku. Amefungua umeme kila siku. Mwendekasi jana ameshaleta mwendekasi mpya. Wametoa wananchi. Mwendekasi ya kwake mama. Wasiende kumchagua mama. Mama anaweza mambo mengi sana mama. Ameyafanya mambo mengi. Mimi nampa kula yangu mama.
Sasa wewe upo kwenye mahusiano?
Asante.
Tena kunong'onezea dada yule, tena kumnong'onezea.
Eh?
Tena kumnong'onezea dada yangu huyo, atakupa majibu.
Aha, sawa.
Ah, unaenda kumuelezea dada pale?
Tena kunong'onezea atakupa majibu. Ngoja niondoke.
Sawa, mnongoneze, kamnongoneze, kamnongoneze.
Kwa nini niondoke?
Wow, haya niambie.
Bado anaelekeza tu kule. Kaweje?
Ah, nimepata mtoto leo.
Eh?
Mtoto wa Mama Samia kaja, kaninong'oneza, kanitajia golden girl wake.
Eh.
Ah,
Godigeo kamtajia ambaye alishamvuta. Ambaye ni nani?
Mishi hajama. Anasema yule yule amevaa nguo na chui chui.
Okay, Kaweje?
Naam.
Mara ya mwisho kuwa na mahusiano ilikuwa ni lini?
Mimi kitambo sana. Kitambo sana. Kwa sijaoa bado.
Ilikuwaje?
Eh?
Kwa sijaoa bado.
Hujaoa bado?
Wanawake kila siku wananikataa.
Una mtoto?
Kila siku wananikataa wanawake.
Kwa nini wanakukataa? Kwa nini wanakukataa wanawake?
Wananikataa, wewe ukiniposa mimi nitakula wapi? Naambia utakula, utaana njaa lini? Kila siku wanawake wananikataa, kila siku naumia kwa wanawake wananikataa. Kwa sababu gani wanawake mimi wanikatae?
Sasa wewe ushawahi kujiuliza kwa nini wanawake wanakukataa?
Namwambia mimi nikitafuta hela sema sikutaki. Wanawake kila siku wananikataa, wanawake kila siku wananikataa.
Kwa hiyo kila siku unatongoza. Kila siku unatongoza.
Na wewe kila siku unatongoza wanawake tofauti tofauti.
Nikiwatongoza wananikataa.
Na kila siku unatongoza mwanamke mpya.
Mpya. Wa zamani siwataki. Wana viburi.
Unataka kuja kuoa wanawake wangapi?
Wanawake 5. Mimi naruhusiwa nioe, siwezi kuoa mwanamke mmoja, naweza kuoa mwanamke 5 basi.
Kwa nini watano? Eti kwa sababu gani watano?
Mwanamke mmoja anitoshi, nataka mwanamke 5 tu. Mwanamke mmoja anitoshi.
Sasa mwanamke
Mmoja mimi atanitosha, nataka mwanamke nioe mwanamke 5, wote nawaweke ndani.
sasa sawa.
Oh,
Niwafungie.
Kwa nini mwanamke mmoja hakutoshi?
okay.
Yaani hakutoshi kwenye nini huyo mmoja?
Mmoja anitoshi, mmoja ukinitosha mmoja wana viburi.
Wana viburi.
Wana kimbelembele sana.
Akiwa mmoja. Kwa hiyo akiwa
Nikioa 5 wanakaa nyumbani kila siku.
wanatulia.
Natulia.
Kiburi na kimbelembele kinaisha.
Wanaenda kuni ukorofi kila siku kwa majirani.
Sasa fanya hivi, umeshachagua mmoja, ongeza wanne, chagua wanne wengine hapa.
Huku.
Ewa.
Huyu, huyu Batuli, mwingine huyu, watatu huyu.
Kamilishe watano.
Mbona nsota na mimi? Kwa huyu, huyu, huyu na huyu.
Washafika watano?
Kuna hawa wa huku wengine umewaona?
Eh. Aye huko kawaona ila akachagua huku.
Kachagua huku 1, 2, 3, 4 na yule kule 5.
Kaweje?
Naam.
Wewe ulivamiaga kwenye performance ya Diamond Platnumz. Unakumbuka?
Nani?
Unamjua Diamond?
Diamond wa Yanga yule?
Eh?
Diamond namjua.
Diamond unamjua?
Diamond wa Zuchu.
Kwa nini ulimvamia pale?
Wapi?
Kawe pale.
Kawe.
Eh.
Sio mimi huyo. Mimi nilikaa pembeni bulaza, sio mimi kabisa.
Okay, msanii gani mwingine ambaye unamfahamu?
Mimi msanii namkubali Tundamani na Alikiba. Wote Simba damu.
We. We ni si.
Kwa hiyo ni Simba.
Siku ya Simba leo anakuja Tundamani na Alikiba, wanatoa nyimbo za Simba. Wamevaa uzi wa Simba mpya. Uzi wa Simba mpya.
Tuimbie wimbo mmoja basi.
Kuna ambaye unajua kuimba.
Si hujui.
DJ Bafi yupo, atamwekea labda atatuchezea.
Okay. Kwa nini sio Yanga na ni Simba? Kwa nini Simba na sio Yanga?
Mimi naitaka Simba.
Eh?
Naipenda Simba.
Kwa nini huipendi Yanga?
Yanga mimi siipendi, hawawezi kucheza, siitaki tu Simba. Yanga siipendi. Naipenda Simba.
Sasa mimi nafikiri
Si Simba tumesajili kweli kweli. Yupo Maema pale katikati. Kuna Mpanzu.
Kuna Mkwala, kuna Kibu, kuna Mpanzu, kuna Maema. Kilipu hii Yanga wajiandae kulia na vilio. Tunachukua kombe tena.
Sawa, sasa
tunachukua makombe mara hizi mara 4, tunachukua makombe yote tunazoa Yanga ambuli kombe taa moja.
mfululizo. Sasa
kabisa kabisa. Yanga mtani wa jadi, kama yeye mwamba alete timu.
Sawa, sasa wewe unaweza kuwa na mpenzi ambaye anashabikia Yanga. Unaweza, mke wako anaweza akashabikia Yanga.
Siwezi kushabikia Yanga.
Mke wako.
Mke wangu nilimwambia ukihamia Yanga tunaachana kesho talaka 7, akaogopa.
Ngoja.
Nilimwambia mke wangu, nilimwambia ukihamia Yanga nakupa talaka 7, unarudi kwenu na ndundu.
Sawa.
Kula nikamwambia ukihamia Yanga asubuhi asubuhi toa begi kwenu kwa mama yako tukapambane mbaazi madila hizi. Mpango huo vidonge.
Mwekeni mic.
Kaambia kama wewe mwamba umekuja kwa hodi mbaazi, naambia nenda kwenu.
Basi.
Mimi Simba. Bosi wangu Mo Simba kindakindaki.
Bas. Oho. Sawa.
Mwanaume mwenzenu huyo.
Inabidi tumsogelee.
Zungumzeni naye.
Nimekuuliza kwamba wewe umeoa huna mke, umesema mke wako akishabikia Yanga unamuondoa, una mke?
Sina.
Asante. Jamani, mpigeni makofi Kiweje, mpigeni makofi mengi.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.